Mtume,
Amen.
Father Apostle,
kama alivyonitambulisha,
as he have introduced me,
mimi Chalamila siwezi kutenganishwa na madhabahu ya Arise and Shine.
I, Chalamila, I cannot be separated from the altar of Arise and Shine.
Jeuri yangu yote ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
My all pride is because of the power of God.
Amen.
Nimekuja hapa
I've come here.
leo, haikuwa ratiba yangu,
Today it was not my timetable.
lakini wakati nakwenda kanisani St. Joseph,
But while I was going to St. Joseph, a church,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
the President of Tanzania, Dr.
Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
akawa ametuma wasaidizi wake
he sent his servant
kwamba leo nihakikishe naileta sadaka yake kwa Mtume Mwamposa.
that I make sure to come and bring his offering to the man of God, Apostle Mwamposa.
Na wakati ananituma ameniambia kwamba natamani angekuwepo na yeye, lakini yupo katika majukumu ambayo yako nje na uwezo wake.
And while she was sending me, she told me that I desire to be there too, but she's in other responsibility that is outside her ability.
Na kikubwa alichoniambia
And what she told me,
kwamba mara nyingi amekuwa akifuatilia Arise and Shine,
most times she's been following Arise and Shine,
Amen.
na amekuwa pia akimuona Mtume Mwamposa akiwa anasaidia watu,
and he have been seeing Apostle Mwamposa helping people.
na akasema nipelekee sadaka yangu ya shukrani kwa namna pia Arise and Shine wanavyoendelea kuliombea taifa la Tanzania.
And she said, bring my thanksgiving offering to Arise and Shine. How they keep on praying for the nation of Tanzania.
Amen.
Na mimi nimesimama mbele yenu kumshukuru kwa dhati kabisa.
And I am standing before you to thank God for that.
Safari yangu mimi ya kiutumishi haikuhitaji ujiulize maswali mengi, Mungu ni nani?
My journey of being a servant, it did not need to ask yourself twice that who is God.
Nilikuwa Mbeya, nilikuwa Mwanza, nimekuwa Kagera, leo niko Dar es Salaam.
I was in Mbeya, I was in Mwanza, I've been in Kagera, and today I'm in Dar es Salaam.
Amen.
Hapo katikati safari hiyo yote inanipa ushuhuda kwamba Mungu aliye mbinguni yeye ni Mungu ambaye huinua watu wake.
At the midst, the whole journey gives me a testimony that heavenly God, He is God that lifts His people.
Kwa hiyo Mtume, mimi leo nimeleta tu sadaka ya Mheshimiwa Rais
So Apostle, today I've come with the offering from the President.
alionituma nije nikabidhi.
He has sent.
Inua mikono yako juu kabla hajamaliza kuongea hapa.
Raise up your hand.
Inua mikono kuelekea hapa, tumshukuru Mungu
Raise your hand, direct it here. Let us give thanks to God for the president, for our honorable president.
kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Ni jambo la muhimu na la baraka sana
Is very important matter for the president of the country to recognize the altar of God that helps his people, that God gave him to lead.
rais wa nchi kutambua madhabahu ya Mungu inayosaidia watu wake ambao Mungu amempa kuwaongoza. Tunahitaji viongozi wanaoheshimu madhabahu ya Mungu, na rais wetu ameonyesha kumheshimu Mungu na kuamini madhabahu ya Mungu inasaidia watu katika taifa hili.
We need leaders who are respecting and honoring the altar of God. And our president, she has shown to respect God and believing in the altar of God helps people in this nation.
Elekeza mkono wako kuombea sadaka hii na umwombee Mheshimiwa Rais wa Tanzania.
Direct your hand to pray for this offering and pray for the president.
Baba, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
We thank God for this.
Mimi sikujua Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja ghafla.
I did not know that the regional commissioner came suddenly.
Kwa nini? Lakini kumbe rais wetu mpendwa
Why? But our beloved president,
amesukuma moyoni mwake kwamba lazima sadaka yake ifike madhabahuni.
she was pushed in her heart that her offering has to come to the altar.
Hilo ni jambo la baraka.
That is the matter of blessing.
Na kama anaona watu wanavyosaidiwa na ameguswa moyoni mwake, basi baraka za Mungu ziwe juu yake pia.
If he sees the way people are helped and her heart is touched, now may the blessings of God be upon her too.
Tuinue mikono mapastors.
Let us give our hand.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa nchi
Father, I thank you for this offering That our Honorable President of this country,
Dr. Samia Suluhu Hassan,
Dr. Samia Suluhu Hassan,
ameamua kukushukuru na kuleta sadaka yake.
she have decided to thank you and bring her offering.
Basi amefika katika madhabahu hii kwa kutumia mwakilishi wake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Now she have arrived to this altar through his representative, the Honorable Ras.
Tunaachilia baraka juu yake, baraka juu ya uongozi uliompa, baraka juu ya hekima iliyo juu yake.
We release blessings upon her, blessings to the leadership that you have given her, blessings to the wisdom that is upon her.
Ukazidi kumpa hekima kuliongoza taifa hili, jinsi ya kutoka na kuingia mbele za watu.
May you keep on giving her wisdom to lead this nation. How to go and enter into people's lives.
Ukabariki maisha yake na familia yake, ukampe amani, ukabariki kazi anayoifanya, mawaziri walio chini yake, makamu wa rais na waziri mkuu na mawaziri wote walio chini yake, wakafanye kazi ya kumsaidia kwa usahihi na kwa umakini na kwa uhakika.
May you bless her life and her family. May you give her peace. May you bless the job that she's doing. The ministers that are under, may the vice president and all vice president, may they do the work of helping her rightly and be careful and with assurance.
Tunaachilia baraka juu ya mkuu wa mkoa, ukambariki katika kazi anayoifanya kumsaidia rais,
We release blessings upon the regional commissioner. May you bless him with what he does to help the president.
ukawafanyie wepesi katika kufanya kazi ya uongozi.
May you make it light for them to lead.
Nchi hii ikawe baraka.
May this country be a blessing.
Kama rais wa nchi ameachilia sadaka yake madhabahuni, basi taifa lote tunalibariki kwa jina la Yesu.
As the president of the country has released his offering at the altar, now the whole nation, we are blessed it in the name of Jesus Christ.
Tunalifungua katika jina la Yesu.
We are delivering it in the name of Jesus Christ.
Tunatangua ishara za giza, tunatangua ishara za adui, tunatangua ishara za uharibifu.
We are frustrating all signs of darkness. We are frustrating the signs of the enemy. We are frustrating the signs of destruction.
Kila mipango mibaya juu ya taifa letu haitafanikiwa.
All evil plans upon our nation, they won't prevail.
Juu ya rais wetu haitafanikiwa.
Upon our president, they won't prevail.
Juu ya viongozi wetu haitafanikiwa.
Upon our leaders, they won't prevail.
Bali taifa hili litainuka na kuangaza kwa wepesi
But this nation will arise and shine simply
kupitia mikono uliompa kuiongoza taifa hili rais wetu, na mikono hiyo ametoa sadaka hii, naye akabarikiwe, na kazi ya uongozi kwake ikawe nyepesi, umfanyie wepesi.
through the hands that you've given her to lead this. And this, by her hand have brought this offering. May she be blessed. And the job of leadership to her, may it be simple. May you